من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان لا يأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi ihtada almuhtadun wa bi'adlihi dhalla ad-dallun la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ahmaduhu subhanahu hamda 'abdin nazaha rabbahu amma yaqulu adh-dhalimun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun.
وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخليله الصادق المأمون. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحابته الذين هم بهديه مستمسكون وسلم تسليما كثيرا. All praise is due to Almighty Allah, the Lord of the worlds, who from His grace have been guided those who have been guided, and from His fairness have gone astray those who have gone astray. Never is He questioned for what He does, but them shall be questioned. I bear witness that there is no God except Allah, and Muhammad is His prophet. May peace and grace of Allah be upon him and his companions and those who follow them till the day of judgment. Amma ba'd, yaqulu subhanahu wa ta'ala: inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum ila akhir al-aya. Ama ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani ambaye ni kiongozi wetu, nuru ya dunia nzima, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah leo tuko katika kipengele au mada part 2 ambayo inazungumzia importance of the Islamic calendar, yani ubora na umuhimu wa kalenda ya Kiislamu. Kama ambavyo tulitangulia kusema kule mwanzo kwamba katika vitu muhimu vizito sana lakini ambavyo vimesahaulika kwa Waislamu, moja ni kalenda ya Kiislamu. Na tukatoa sababu kwamba miongoni mwa sababu inayofanya Waislamu kusahau hiyo kalenda, moja katika sababu ni kutoifahamu hiyo kalenda yenyewe, kutoijua uzito wake. Ndio ikawa ni sababu Waislamu wengi duniani tumekwenda tumeghafilika, tukawa kalenda hiyo kwamba kwenye akili zetu haipo. Lakini almuhimu, kwa sababu leo tuko kwenye kipengele ambacho kama vile kwamba tunaimaliza mada yetu, na tukasema kwamba kalenda ya Kiislamu ina siku za wiki 7 na ina miezi 12. Siku za wiki zina majina yake na siku za miezi 12 zina majina yake. Tukatoa sababu kwa nini siku 7 za wiki kila siku imepewa jina lake. Kuna sababu za yale majina ya wiki kupewa zile siku, tukawa tumeshaeleza. Lakini tukasema kwamba majina ya miezi 12 kwenye kalenda ya Kiislamu, yale majina yake ukiyasoma yana sababu kama 4 hivi. Tukawa tumezungumza na leo ndo tunaingia katika mada hiyo. Sehemu ya kwanza, kalenda ya Kiislamu imepewa majina ya miezi kuwajulisha wanadamu wote duniani nyakati za ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujua kwamba wakati huu ni wakati wa ibada kadhaa na wakati huu ni wakati wa ibada kadhaa. Kila ibada itakayokuwa inakuja basi utaifahamu kupitia majina ya ile miezi yenyewe. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili, majina ya miezi 12 kwenye kalenda ya Kiislamu yamekuja yakatajwa. Makusudio ni kuwarudisha wanadamu, fikra za wanadamu kurudishwa katika mwanzo wa karne za mwanzo huko, kuyaangalia matukio ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyafanya Kwa watu waliomkufuru Allah kabla ya umma huu na kwa mitume ambao walikuja duniani kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuja kusema nini duniani, na baada ya kusema watu walipoamini ilikuwaje, waliokufuru Mungu aliwafanyeje. Kwa hiyo matukio yale makubwa ya kiungu wakati Mwenyezi Mungu anayafanya kama kuleta onyo kwa wengineo tutakaokuja katika karne hizi, imekuwa imechomekwa kwenye majina ya miezi ya ile kalenda ya Kiislamu ili tuweze kupata mazingatio kwa matukio yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyafanya katika karne za manabii wa mwanzo. Lakini sehemu ya tatu, kalenda ya Kiislamu imepewa majina ya miezi 12, majina yale tunayaona kama vile Muharram, Safar mpaka Dhulhijja, kwamba makusudio hasa pia katika makusudio haya manne ni kufahamu desturi walizonazo kabila tukufu la Makuraish, walikuwa wakiishi vipi wao katika maisha yao. Kwa hiyo tabia na desturi na mienendo yao ilivyokuwa Makuraish, kabila ambalo mtume katokea ndani yake, basi ukitaka kuwafahamu watu wa aina gani, basi baadhi ya historia zao unazikuta kwenye majina ya ile miezi ambayo majina yake yapo katika kalenda ya Kiislamu. Kwa hiyo kuna miezi ukiitaja unataja desturi za watu wa Kikuraish. Kuna miezi ambayo ukiutaja jina unataja nini? Unataja nyakati za ibada ya Mwenyezi Mungu, na kuna miezi ukiitaja majina unataja matukio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameyafanya katika karne za watu wa mwanzo. Lakini sehemu ya nne, kalenda ya Kiislamu ikapewa majina yote miezi 12 ili kuwafahamisha wanadamu mabadiliko ya hali ya hewa ya sayari tunayoishi. Hii sayari tunayoishi huwa inabadilika badilika, inakwenda ikibadilika. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye katuwekea mfumo, akatuambia unapokuwa usiku umefika, Muislamu umelala kitandani kwako, basi ulete fikra ya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwanza ulete fikra ya kwamba natakiwa ni muabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu fikra ya pili kwamba ndio ukafanye kazi yako unayoitaka. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anatupenda sisi na kwa sababu yeye ndio msingi wa miundombinu yote, na kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio msingi wa maslahi yote ya kiumbe, hakutuambia tu kwamba miezi wakati fulani huu wa swala, wakati fulani huu wa kuhiji, wakati fulani wa hivi, alafu akabana asituambie wakati gani utalima, wakati gani upande mbegu kwenye ardhi, mvua itanyesha wakati gani. Vitu hivi Mwenyezi Mungu hakuacha akabakia tu kutuambia tuswali, hapana, bali katuamrisha tuswali, tujue nyakati ambazo ibada ya swala inaingia, saumu inaingia, hija inaingia na ibada nyinginezo. Lakini tukimaliza hizi ibada tujue pia katika kutafuta kwetu riziki, kutafuta kwetu chakula chetu, ni kwamba ujue nyakati zako ambazo utakiwa upande, mvua inyeshe, kujua nyakati za joto, za baridi, ukame, wakati wa mvua. Haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka kwenye kalenda hii ya Kiislamu. Kwa hiyo kalenda ya Kiislamu peke yake kama Waislamu wataifahamu inatosha. Hii peke yake tunasema kwamba kama Waislamu tu wataijua na kuifuatilia na kuifanyia kazi, imebeba mfumo wa ibada na mfumo wa kuishi katika maisha haya dunia. Vipi utalima, vipi? Kwa hiyo hayo tutayaona inshallah kwenye miezi yenyewe, na inshallah tutaingia katika surati Tauba kwenye aya ya 36 ambayo ndio tunaanzia hapo katika kuyafahamu haya ambayo tumeyazungumza kwa mukhtasar. Lakini nitoe tahadhari kwamba mada hii siitoi kama kwamba ni rasmi kwamba nasomesha, hapana. Mada hii naitoa kama kukumbusha ama kuzindua tu kidogo, lakini lengo langu likiwa liko pale pale kwamba ni kuhimiza kwamba Waislamu tusome. Yani mada hii naitoa kwa mukhtasar, lakini ikiwa ina lengo kwamba Waislamu tusome tupate kufahamu dunia yetu na kufahamu ibada zetu. Na kama tutasoma alafu tukaendelea kusoma tutapata hasara. Na maanisha nini? Kama hatutaisoma hii dini yetu, kwa mfano kama mambo ya miezi, kalenda na mambo mengine ya kimsingi, tukaacha kusoma lakini tukaendelea kuyasoma mambo mengine ya dunia ya kawaida, ndo pale fikra itakwenda mpaka itakugeuza.
Utasema kwamba tusome ilmu ya dini na ya mazingira, wakati ndani ya dini kuna ibada na mazingira. Kwa mfano katika hii miezi ya Kiislamu, miezi 12, kuna miezi ni ya ibada kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuna miezi ni ya mazingira. Inakwambia wakati huu mazingira yake ni ya baridi, wakati huu mazingira yake ni joto, iko mle. Lakini leo ukimkuta Muislamu anakwambia kuna ilmu ya dini na mazingira, anamaanisha kwamba ilmu ya dini ni ile kuja ukasoma Qur'ani, ukasoma hadithi. Ilmu ya mazingira ni kule shule unakokwenda au secular kule, ambapo hii inaitwa mistake theory, ni rai lakini imekoseka. Kwa sababu ndani ya dini yetu tumepewa vitu viwili, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wewe utamwombaje Mwenyezi Mungu msaada? Utafanyaje kazi bila kujua mazingira yako ya sehemu unayoishi? Kwa mazingira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayafundisha humo ndani ya Qur'an pamoja na ibada. Kwa ina maana tunapotaja dini ni ujumla wa mambo yote ambayo Muislamu au binadamu yanamhusu katika maisha yake. Yaani dini imebeba vitu vyote, ibada, mazingira, kila kitu ndani yake. Sasa basi, kutokana na muda naona kama vile salati al-asri imekaribia, tutaanza kidogo kwenye aya hii ya surati Tauba. Tuisikilize kidogo, alafu baada ya kuswali al-asri tutaendelea katika ufafanuzi maalum mpaka tufike katika mwisho wa hii maudhui yetu kwa siku ya leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha jambo katika aya 36 surati Tauba. Anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata shuhuri inda Allah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ithna ashara shahran, ni miezi 12, fi kitabillahi, katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, yauma khalaqa samawati wal ard, siku Allah alipoumba mbingu na ardhi. Sasa tunaingia katika miezi baada ya kumalizia katika zile siku tulizozimaliza, leo tunaangalia miezi 12 katika kalenda ya Kiislamu. Lakini Allah anatufahamisha, anasema hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12 katika maandishi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii ina nguzo tatu. Nguzo ya kwanza Allah anasema inna iddata shuhuri inda Allah, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu. Inda Allah manake ni fi hukmi la, katika hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ithna ashara shahra. Kwa hiyo katika hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyohukumu yeye, kahukumu kwamba dunia nzima hii tunayoishi itaendeshwa kwa miezi 12. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya kusema hivyo akasema fi kitabillah, maana yake nini? Yuridu fi lawhil mahfudh, anakusudia kwamba Mwenyezi Mungu hukumu hiyo ya kwamba dunia itaendeshwa kwa miezi 12, anasema fi kitabillah, ameandika yeye Mwenyezi Mungu katika lawhil mahfudh, kwenye ubao ulioko katika mbingu ya saba chini ya arshi, juu ya mbingu ya saba na chini ya arshi, pale ndo kumeandikwa kwamba dunia itaenda kwa miezi 12. Kwa malaika wanavyopanda na kushuka, tunahesabu miezi 12 huko ardhini, lakini programu ya dunia itakavyokuwa imekwenda imebandikwa wapi? Katika mbingu ya saba kwenye hiyo lauhil mahfudh. Nguzo ya tatu Allah anasema yauma khalaqa samawati wal ard, siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba mbingu na ardhi, ndo akabandika hiyo timetable katika mbingu ya saba. Kwa hiyo siku ile Allah akiumba mbingu na ardhi, siku ile tu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo akaweka hiyo miezi 12 akaibandika katika lauhil mahfudhi kwa majina yake, na akapanga kwamba dunia itaenda, lakini kwa mzunguko huu wa miezi 12 ikabakia pale katika lauhi al-mahfudh, mbingu ya saba. Kufika hapa sasa, kuna vitu vitano Waislamu tunatakiwa tuvifahamu sasa katika aya hii. Tusende tu tukaisoma aya tukawa tunakwenda, bali tufahamu kwamba aya hii kuna vitu kama vitano vifahamu vya kimsingi sana katika kuielewa hii kalenda ya Kiislamu. Kitu cha kwanza, innama qala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema baada ya kusema inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, Allah akasema yauma khalaqa samawati wal ard. Mwenyezi Mungu amesema hivyo, yauma khalaqa samawati wal ard liyubayyina. Mwenyezi Mungu hapa alitaka kutuwekea wazi sisi wanadamu Kwamba anna qadaahu kana qabla dhalika, kwamba mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa kitambo ipo kabla hata mbingu na ardhi hajaumba. Anataka Mwenyezi Mungu kutufahamisha hivyo. Kisha wa annahu subhanahu wa ta'ala wadaa hadhihi shuhur, Mwenyezi Mungu hapa anataka kutujulisha sisi kwamba yeye kaiweka hii miezi 12, wasamaha biasmaiha, na akaiita kwa majina yake ile miezi, ala ma ratabaha alaihi, kwa ratiba aliyoipanga yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani Mwenyezi Mungu anatujulisha kwamba yeye kaiweka hii miezi 12, lakini baada ya kuiweka miezi 12 yeye sasa akaiweka kwa majina yake, akaiita kwa majina kwa alivyopenda yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yauma khalaqa samawati wal ard, siku ile Allah alipoumba mbingu na ardhi, basi miezi yote akaipa na majina yake. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu anataka sisi tujue hivyo tunaposoma hii surati At-Tauba. Lakini sehemu ya pili, wa anzala dhalika, Mwenyezi Mungu baada ya kuiweka miezi 12 toka siku ameumba mbingu na ardhi na kuipa ile majina yake miezi 12, wa anzala dhalika ala anbiyaihi, Mwenyezi Mungu akateremsha jambo hilo kwa manabii wake hapa duniani, fi kutubihi almunazzala, katika vitabu alivyoviteremsha. Ikiwa vitabu hivyo, kitabu chao ambao ni kitabu mama zaidi ni Qur'ani tukufu ambayo inabeba vitabu vyote. Sasa katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu alipomleta mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaitaja ile miezi 12 akatufahamisha, na mitume kabla ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wao wakafahamishwa hiyo miezi 12. Wa huwa maana qaulihi ta'ala, hii ndiyo maana ya kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Sehemu ya tatu, wal maqsudu min dhalika, makusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuiweka miezi 12, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile miezi akaipa na majina, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha hayo majina ya miezi duniani kupitia Qur'ani tukufu. Makusudio sasa anayotaka Mwenyezi Mungu ni kwamba itbaa amra Allahi fiha, anataka wanadamu sote katika dunia tufate maamrisho ya Mwenyezi Mungu ndani ya miezi 12 yote, tuendane chini ya amri zake. Yaani wanadamu sote sisi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12 tuwe tuko chini ya amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hichi ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anakikusudia. Baada ya kuwa chini ya amri ya Allah, wa rafdhi ma kana alayhi ahlul jahiliya, ametutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi tuyatupilie mbali yale mambo ambayo watu wajinga walikuwa wanayo kabla ya kuteremka Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu anataka yale mambo yote ya kujahilia basi tuweze kuyatupilia mbali, tukae nayo kando. Min taakhiri asma'i shuhur, miongoni mwa mambo ya kijinga ni katika kule kuchelewesha majina ya miezi, wa takdimiha, na kutanguliza, wa ta'liqi al-ahkami ala al-asma'i allati ratabuha alayhi. Mwenyezi Mungu alitaka kwamba baada ya kutufahamisha kwamba miezi ni 12 kwa mwaka na kuitaja kwa majina ile miezi, Allah alitaka kwamba tutupilie mbali ile hukumu ya majina ya miezi ambayo watu waliitunga kisha wakaibuni kwa majina yao wakaitangaza. Mwenyezi Mungu alitaka kwamba tusiishi katika mfumo wa kufata miezi kama ile. Tulisema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye kateremsha Qur'ani akatufahamisha kwamba miezi ni 12, na yeye Subhanahu wa Ta'ala akaitaja kwa majina yake ile miezi katika vitabu alivyoviteremsha ambayo ni Qur'ani tukufu na vilivyokuwa kabla. Na tukasema tukafikia kwenye makusudio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kusema kwenye Qur'ani kwamba kaeka miezi 12 toka siku alipoumba mbingu na ardhi. Tukasema makusudio ni matatu. Kwanza, itbaa amra Allahi fiha, Allah anakusudia kwamba wanadamu wote waishi wakiwa chini ya amri zake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la pili, wa rafdhi ma kana alayhi ahlul jahiliya, Waislamu katutaka sisi Mwenyezi Mungu tutupilie mbali mifumo ambayo walikuwa wanayo watu katika ujahiliya.
Na ni mifumo miwili. Mfumo wa kwanza min taakhiri asma'i shuhuri wa taqdimiha, mfumo wa kutanguliza majina ya miezi na kuchelewesha. Yani kwa maana katika miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu zaidi kuliko mingine. Sasa Makuraishi wao au watu wa zamani katika ujahilia, ukiingia mwezi mtukufu ambao hutakiwi kufanya vita, wao wanasema mwezi huu si tutafanya vita, lakini huo unaokuja ndio tutaufanya huu. Kwa hiyo jina la ule mwezi wanalirusha kwa mwezi unaokuja. Kama ni Muharram, wanasema Muharram utakuwa Safar, ndio utakuwa Muharram huo. Sasa hivi tutauita kwamba ndio Rabiul Awwal, kama hivyo kwa mfano. Kwa hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakataza watu jina la mwezi kama ni mtukufu ubakie pale pale, sio kusema kwamba kwa sababu tuna dharura mwezi huu tutaufanya kwamba ni wa unaokuja. Mwenyezi Mungu hilo akawa amelikataza. Lakini la pili akataka sisi Waislamu tutupilie mbali mifumo. Mfumo gani? Wa ta'liqi al-ahkami ala al-asma'i allati ratabuha alayhi. Mwenyezi Mungu ametutaka sisi tukae mbali na mifumo ya majina pandikizi ya miezi ambayo watu waliitengeneza kwa majina, kwa mfumo wao, ambapo kwa hili Waislamu wengi bado, kwa sababu hatujajua kalenda yetu ya Kiislamu, utakuta wengi hapa tulipo na kwa wale ambao wanatusikiliza wakiwa hawapo hapa, basi ni kwamba wao wanajua hii miezi iliyobandikizwa majina kupandikiza kwa watu walivyoipendekeza wao kwa majina yao. Lakini ile miezi ambayo mufasiri wa aya hii anasema Qurtubi kwamba Allah alipoileta Qur'ani kwa miezi hiyo akataka tuifahamu na tuishi katika mfumo huo, basi unakuta wengi hapa tuifahamu miezi kama hiyo. Sasa kwa hali kama hiyo, jambo la nne linasema, au nukta nne katika mada yetu inasema kwamba unatakiwa ujue sasa kwamba wa hukmuha baqin, kalenda hiyo ya Kiislamu na miezi yake, hukumu yake bado ipo na ndio inayoendesha dunia hii tunayoishi. Pamoja na kwamba Waislamu wameisahau hiyo kalenda, pamoja na kwamba Waislamu wengi kwenye akili zetu hiyo miezi haihitajiki, ni jambo gumu sana hata kuhitaji kwa majina tu yote 12. Pamoja na kwamba hilo limetokea sasa hivi kwamba ndio limeshaibuka hivyo, kama kwamba mapagani wameshapata ushindi kwa hivyo, lakini ni kwamba unaambiwa kwamba wa hukmuha baqin, hukumu ya kalenda ya Kiislamu haiondoshwi ama haiondoki kwa sababu eti Waislamu wenyewe wameisahau. Hapana, itaendelea kubaki na dunia itaendelea kwenda kwa mujibu wa kalenda hiyo kama Mungu alivyoiumba dunia, ala ma kanat alaihi, pamoja na yale mambo yaliyoikumba hiyo kalenda ya Kiislamu, mambo ambayo yalipoikumba kalenda ya Kiislamu, lam yazalha an tartibiha, haikuiacha kalenda ya Kiislamu kusalimika na mfumo wake. Kusalimika na nini? Taghyiri almushrikina liasmaiha, washirikina walipoharibu majina ya miezi kwa mpango wa Mwenyezi Mungu, wa ta'liqi alahkami ala alasma'i allati ratabuha alayhi, na kuweka majina pandikizi kwa mfumo waliochagua wao wenyewe. Kwa hivyo sasa hivi kuna njia mbili. Allah asema inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafur. Mwenyezi Mungu yeye ana njia yake kwamba katuletea na katuletea kalenda kwa makusudio maalum, lakini kalenda hiyo na makusudio maalum kwenye fikra zetu imetoka, imekaa ile kalenda ambayo sio lengwa na haina makusudio ya manufaa na maslahi ya mwanadamu, lakini hiyo ndio imeshakaa kwenye vichwa vyetu. Lakini pamoja na hilo, unatakiwa ufahamu kwamba hukumu ya kalenda ya Kiislamu itaendelea kubakia na ulimwengu utaendelea kwenda kwa mujibu wa kalenda kama hiyo. Hilo Muislamu atakiwa uweze kulifahamu. Namba 5, anna hadhihi alaya, aya hii tuliyoisoma katika surati Tauba, tadullu, inatuonyesha sisi sasa, inatuonyesha kwamba anna alwajiba ta'liqi alahkami min alibadati wa ghairiha, kwamba uwajibu wa kuweka timetable ya hukumu za ibada na mambo mengineyo yasiyokuwa ya ibada, kama vile kujua nyakati za kilimo, nyakati za baridi, nyakati za joto, wakati wa mvua na wakati wa kaskazi, yote hayo inama yakunu bishuhuri wasinina, yanapatikana kwenye miezi na ile miaka allati ambayo kwamba taarifuha alarabu, wanaifahamu Waarabu kupitia Qur'ani tukufu. Yani unaelewa vizuri hapa. Pamoja na kwamba kalenda ya Kiislamu imesahulika, lakini umuhimu wake inakuja hivi: timetable za ibada zote, timetable za mifumo ya kimazingira, kuifahamu sayari yako, kujua nyakati za mvua, nyakati za baridi, nyakati za kulima, nyakati za kupanda, nyakati za mavuno, zote hizo zinapatikana utambuzi wake, yani zinajulikana, zinapatikana, zipo bishuhuri wa sinina allati taarifu al-arab, kwenye miezi na miaka ambayo wanaitambua Waarabu, kwenye ile miezi ambayo unasoma ukiwa Safa, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, Jumada al-Ula, Jumada al-Akhir, Rajab, Shaaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqaada mpaka Dhulhijja. Ukitaja hivyo hiyo miezi, basi ndani yake kunapatikana timetable za ibada zote na pamoja na hali za hewa za sayari kwenye miezi hiyo. Duna shuhuri allati, haipatikani mifumo hiyo tulioitaja kwenye miezi ambayo taatabiruha alajamu warum walqibt, kwenye miezi ambayo wanaitambua Warumi na Wamisri pamoja na Wajerumani. Miezi yao hiyo ambayo wao wanaitambua haimo ndani yake mifumo hiyo ya ibada, wala hautapata ndani yake seasonal, misimu ile ya mvua na misimu labda ya joto, misimu ya baridi. Hautapata hata mwezi mmoja ambao utakuwa una maana ya hii kalenda ambayo ya Kiislamu kama ilivyokuwa imetajwa. Wa illam tazid ala 12 shahra, hata kama utaona kwamba kalenda yao hao Warumi na Wajerumani, hata kama utaona kwamba kalenda yao na miezi yao ni miezi 12 kama kalenda ya Kiislamu, lakini la muhimu la kufahamu ni kwamba kalenda yao imepoteza mwelekeo, lakini kalenda ambayo imekuja na mwelekeo wa ibada na kujua nyakati za kupata mazao na nini ni kalenda ya miezi ya Kiislamu ambayo Waarabu wanaitambua au Waislamu wanaitambua kupitia Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo Muislamu atakiwa uweze kulifahamu na uliweke katika akili yako. Baada ya pointi hizo na kwa mukhtasar na kwa uchache wangu wa ufahamu, basi naingia katika kuweza kuyatazama makusudio ya miezi, majina yake. Tunaingia katika tafsiri ya majina ya miezi ya Kiislamu. Kwa uchache tuangalie kwa nini majina hayo yakapewa hiyo miezi, alafu nitakuja katika majina haya ya Kizungu tuangalie kwa nini majina hayo yakapewa hiyo miezi. Sisi tumeelewana vizuri? Lakini rudi katika kukumbusha kwamba tumesema majina ya miezi katika kalenda ya Kiislamu, miezi yote 12 kuna vitu vinne ndani yake. Unajulishwa nyakati za ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye majina ya miezi, unajulishwa nyakati za mvua, baridi, joto kwenye hiyo miezi, ili ujue wakati gani watu wanalima ulimwenguni, wakati gani wakipanda mbegu hapo zitakuwa, wakati gani watavuna, unajulishwa. Pia kwenye majina hayo ya miezi ya Kiislamu kwenye kalenda unajulishwa matukio ya Mwenyezi Mungu aliyoyafanya kwenye dunia hii tunayoishi, kuwatia adabu makafiri. Pia unafahamishwa kwenye kalenda hiyo kujua watu wa Makkah al-Mukarrama. Watu wa Makkah walikuwa na desturi zao wenyewe tofauti na kabila lote katika ulimwengu. Kwa hivyo hayo manne tutayaona kupitia majina ya miezi yenyewe. Mwezi wa kwanza katika Uislamu, kalenda ya Kiislamu unaitwa Muharram. Muharram. Ukisema Muharram Kiswahili ujue umesema nini. Ukisema Muharram maana yake umesema mtukufu. Ndio hivyo maana yake. Sheikh Ilmuddin Sakhawi katika Kamus iliyoitwa Al-Mashhur fi Asma'i al-Ayami wa Shuhur, yeye anasema anna al-Muharrama summiya bidhalika, Muharram umepewa jina hilo Muharram likaunihi shahran muharrama, kwa sababu huo mwezi ni mwezi mtukufu wa kuheshimiwa, na umetajwa katika surati al-Baqara, yasalunaka ani shahri al-harami qitalin fi qul qitalun fihi kabirun wa saddun an sabilillahi wa kufrun bi wal masjidil haram. Katika aya nyingine sura hiyo Baqara hiyo hiyo Allah anasema ash-shahru al-haramu bish-shahri al-haram wal hurumatu qisas. Kwa hiyo mwezi umeitwa hivyo katika Qur'ani, Muharram ndio jina lake, kwa sababu ni mwezi mtukufu. Anasema Sheikh Ilmuddin, anasema wa indi, na kwa ilmu yangu mimi ninavyofahamu, annahu summiya bidhalika, umeitwa hivyo Muharram taakidan litahrimihi, kusisitiza watu wa uheshimu huu mwezi, kusisitiza ile heshima yake huu mwezi kwamba watu waizingatie. Kwa sababu gani? Anasema lianna al-araba, kwa sababu Waarabu kanat, walikuwa tataqallabu bihi, wakipendua pendua mambo kwenye mwezi huo wa Muharram, yani fatuhilluhu aman Wanauheshimu mwezi huo mwaka huu, watuharimuhu aman fatuhilluhu aman watuharimuhu ama. Mwaka huu ukiingia mwezi wa Muharram wanauvunjia heshima yake, mwaka unaokuja mwezi wa Muharram wanaupa heshima yake, kama tulivyozungumza mwanzo. Umeingia mwezi wa Muharram na ni mwezi mtukufu, hautakiwi kufanya vita, kugombana na watu. Mwezi ule wanasema sisi bwana tuna dharura, kwa sababu tukiacha kupigana na hawa watu. Kwa hiyo wanapigana kwa kugeuza kwamba mwezi wa Muharram tutaufanya huo unaokuja, tutaupa jina jingine, huo unaokuja tutaupa Muharram, huo hapo tutaupa jina la mwezi mwingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoyaona haya, alipoteremsha Qur'ani kutaka watu wasifate ujahilia huo, akasema katika surati Tauba aya 37, akasema innama nasiu ziyadatun fil kufri, hakika kule kuchelewesha, ziyadatun fil kufri ni kuzidi kuingia katika ukafiri. Kuchelewesha nini? Yani mwezi wa Muharram umeingia, nyinyi mna dharura zenu, mkasema kwamba mwezi haufai kufanya vita, mwezi haufai kufanya vurugu, lakini kwa sababu tuna udharura wa kupigana na wale watu tutapigana nao, na huu mwezi wa Muharram sasa hivi tutabadilisha, tutauita wowote, lakini Muharram utatufanya unaokuja. Mwenyezi Mungu anasema kufanya hivyo ni kuzidi kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yudallu bihi alladhina kafaru, wanapotoshwa kwa kufanya hivyo wale waliokufuru. Yuhillunahu aman wa yuharrimunahu ama. Allah akasema wana uhalalisha kufanya mambo yasiyofaa mwezi huo mwaka huu, na mwaka unaokuja mwezi huo wakawa wanaoheshimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amekataza. Kwa hiyo ukisema Muharram maana yake umesema mtukufu. Na sababu za huu mwezi kupewa utukufu ni nyingi, hatuwezi hapa tukazitaja, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam siku aliyoingia Madina ilikuwa ni tarehe 10 mwezi huu wa Muharram, ilikuwa ni siku ya Ashura. Alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, nyinyi mnafunga nini? Akakuta Mayahudi wanafunga. Mtume akauliza, nyinyi mnafunga kitu gani? Akamwambia, tunafunga hii siku kwa sababu ndio Taurati ilipata ushindi, Firauni alizama baharini. Mtume akasema, nahnu aula bi Musa, sisi ni bora kufunga, ni bora sisi kwa Musa kuliko nyinyi Mayahudi. Mtume akawa anaifunga hii saumu ya Ashura ndani ya Muharram. Kwa hiyo miongoni mwa mwezi huu wa Muharram kupata utukufu pia ni moja katika matukio kama hayo. Na saumu ya Ashura wanasema wanachuoni kwamba ilikuwa ina thawabu nyingi kweli, ina daraja kubwa kuliko saumu yoyote, isipokuwa baada ya kuja Ramadhani ndo mwezi huo saumu ya Ashura ikashuka chini, ikawa daraja yake iko chini. Kwa hiyo ukisema Muharram maana yake umesema mtukufu. Kwa hivyo Muharram ni mwezi ambao ni mtukufu, unawakilisha matukio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyofanya ndani yake, kama kuzama Firauni katika bahari na kuteketezwa na kuangamizwa, ilikuwa ndani ya mwezi huu, mwezi wa Muharram. Ndio maana mwezi ukaitwa mtukufu. Na kuna matukio mengi, lakini kwa sababu hapa sio pahali pa kutaja matukio yote, lakini kwa mfano kama hivyo tulikuwa tumetaja. Hii ni mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu unaitwa Muharram, lakini mwezi wa pili unaitwa Safar katika kalenda ya Kiislamu. Kwa nini mwezi wa pili ukaitwa Safar? Anasema Sheikh Ilmuddin, summiya bidhalika, umeitwa hivyo huo mwezi Safar, asema likhuluwi buyutihim minhum hina yakhrujuna lilqitali wal asfar, kwa sababu yale majumba ya Maka kubaki matupu, hayana mtu pindi wanapotoka kwa ajili ya vita na safari nyinginezo. Kwa hivyo wakitoka kwenda katika misafara ya kivita au kwenda katika misafara ya kawaida, zile nyumba zinakuwa hakuna mtu ndani ya Maka, kuna kubaki watoto na wakina mama hivi. Kwa hivyo mwezi ule ulikuwa unaitwa Safar, ulikuwa ni mwezi wa watu kutoka sana kwa ajili ya safari za vita na biashara. Wenyewe watu wa lugha wanasema yuqalu safara almakanu, husemwa kwamba safara almakanu, eneo limebaki peke yake au limebaki tupu. Idha khala, sehemu inayobakia tupu, watu wakawa hawapo, wametoweka, ndo inaitwa Safar. Ilikuwa ni Makkatil Mukarrama, manake majumba yake yote matupu, hakuna watu, kwa sababu wametoka kwa ajili ya safari za vita na safari nyinginezo za biashara. Huu ndo mwezi ukaitwa Safar, mwezi wa pili huu. Tukija katika mwezi wa tatu unatupeleka sasa katika mifumo ya hali za hewa za sayari, ndo tunaingia sasa. Hii sayari tunayoishi ina mifumo yake ya hali ya hewa. Tunakuja mwezi wa tatu ambao ni Rabiul Awwal.
Mwezi wa nne ni Rabiul Akhir, mwezi wa tano Jumada al-Ula, mwezi wa sita Jumada al-Akhir. Miezi hii minne ni katika miezi ya hali ya hewa ya sayari. Imetajwa hayo majina ya kitafsiri hali ya hewa ya sayari yako unayoishi. Kwa nini? Wadhalika, na jambo hilo limekuwa hivyo, anna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, wadaa lizamani arba'ata fusul, ameweka mwaka mzima kuwa na nyakati nne, kuwa na vipindi vinne au misimu minne. Sisi tuelewana vizuri hapo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala mwaka mzima kaufanya kuwa una misimu minne. Faja'ala marji'uha, vyanzo vya hiyo misimu minne ili uipate kuitambua, basi ila taghayyiri ahwali alhawa, inapatikana hiyo misimu minne yote kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa yatakavyokuwa. Kwa hiyo hali ya hewa itakavyokuwa imekwenda na misimu nayo inakuwa inafuata kama hivyo hali ilivyo. Kwa misimu hiyo tutakao tuifahamu ni kwa mujibu wa majina ya miezi kwenye kalenda hiyo ya Kiislamu. Faja'ala ar-rabi'a, Sheikh Qurtubi anasema Allah akaufanya Rabia ambao tumesema ni mwezi wa tatu, unaitwa Rabiul Awwal. Tuko pamoja ndugu zangu? Ukisema ar-Rabi'a anasema alladhi huwa awwalul fusul, ndio ambao ndio msimu wa kwanza katika mwaka. Akasema harran rutaba, ni joto lenye rutuba. Tunaitafsiri hapo kijiografia, lakini sio kilugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ukisema Rabiul Awwal, hiyo inatafsirika kijiografia kwamba hapo sasa tuko kwenye harran rutaba, tuko kwenye joto la kurutubisha ambayo inaitwa Rabiul Awwal hapo. Kipindi hiki ndicho kipindi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaikuza mimea yote inakuwa, kama ni mahindi yanakuwa, mihogo inakuwa, ngano inakuwa, kila ambacho wewe unakipanda kwamba wakati huo kwamba ndio kinakuwa sasa kupitia joto lenye rutuba. Fa idha nqadha ar-rabi'u, litakapomalizika ilo joto lenye rutuba, talahu saif, inafuata msimu wa saif. Saifu ni harun yabis, joto ambalo linakausha, ambalo hapo kumeingia mwezi ambao unaitwa Rabiul Akhir, mwezi wa nne huo sasa. Rabiul Akhir ni mwezi wa nne katika kalenda ya Kiislam, ambapo hapo kunapatikana harun yabis, joto ambalo linakausha kila kitu. Manake vitu baada ya kuwa vimekuwa, vikishakuwa vimekomaa, baridi, vinahitajia joto, vinahitaji kukauka ili watu wavune, ndo kunafuata hapo unasikia ni harun yabis, joto ambalo linafanyaje? Linakausha kila kitu. Fa idha nqadha saif, kutakapopita msimu wa saif ambao ni joto lenye kukausha, tabaahu alkharifu, kunafata msimu wa kharif. Kharif wanasema ni baridun yabis, kunafata baridi ambayo inakausha vile vile, ambayo hapo tuko katika mwezi wa tano unaitwa Jumada al-Ula. Hili neno Jumada huweza kuleta Kiswahili kusema ukame, kwa sababu ukienda katika kamusi ya Ilmu Dini Sakhawi inasema anna Jumada, huu mwezi Jumada, summiya bidhalika, umeitwa Jumada lijumudi lmai fihi, kwa sababu ya maji kukauka kipindi hicho. Kwa hiyo msimu unaofuata watatu ni harun baridun yabis, ni baridi ambayo inakausha kila kitu mpaka maji, na hapo inakuwa umeingia mwezi wa Jumada al-Ula ambayo ni ukame wa kwanza. Kila kitu kinakauka na kila kitu kinabakia, ardhi inakuwa kama vile desert, kila kitu kinakauka maana yake kipindi hicho ndio ukaitwa mwezi wa Jumada al-Ula. Kwa hiyo ukisema Jumada unaweza ukaita ukame, ukame wa kwanza kipindi hicho, kwamba sayari iko katika hali ya nini? Ya ukame, hakuna mvua, na kipindi hicho ni baridi ambayo itakuwa vitu vinakauka. Fa idha nqadha al-kharif, itakapomalizika hiyo al-kharif ambayo ni baridi yenye kukausha, tabaahu shatau, inafata shatau, msimu wa nne huo ambao ni baridun rutabin, baridi ambayo itakuwa inarutubisha, baridi kali lakini yenye kurutubisha. Hapo kuna shuka mvua nyingi sana, inakuwa inanyesha, na hapa tuko kwenye mwezi ambao unaitwa Jumada al-Akhir, huo ni mwezi wa sita ambao Jumada inabakia pale pale, ni ukame.
Lakini kipindi hicho ukame ambao unarutubisha, baridi ambayo inarutubisha, huo ni mwezi wa sita sasa ushaingia, unaitwa Jumadal Akhir. Kufikia hapa, kwa wale ambao itakuwa hamjanielewa vizuri au hifadhi yetu ya miezi imeelemea kwenye kizungu zaidi, basi labda nifanye kama hivi, nikupeleke kule kule kwa kukusaidia kidogo unielewe vizuri, kwamba faslul rabii, kipindi cha joto lenye kurutubisha, yabtadiu min alhadi wal 20 March, joto ambalo linarutubisha linaanzia tarehe 21 March, ambao ni kipindi watu takiwa sasa hapo watie mbegu kwenye ardhi, wawe washapanda kwa ajili ya mimea iweze kutoka. Kwa hiyo kwa mtu alizoea kalenda March kwamba wakati ambapo yatakiwa mimea iweze kuota ipate kuwa mikubwa ni kuanzia tarehe 21 Machi, ndo kunaanza hapo kuwa na joto lenye rutuba. Lakini faslu saif yabtadiu min alhadi wal 20 Juni. Tukija katika baridi yenye kukausha, tuko moja mpaka hapo, joto ambalo linakausha sasa linaanzia tarehe 21 Juni. Hapo ndio inaanzia sasa joto lenye nini? Joto linalokausha, mwezi wa sita hapo sasa. Wa faslu al-kharif, kisha baridi yenye kukausha, yabtadiu min athalith wal 20 Septemba, inaanzia tarehe 23 Septemba ndio inaanzia hapo sasa, baridi yenye kukausha nayo inakuja. Lakini faslu shatai, baridi ambayo ina virutubisho, yabtadiu min athalith wal 20 Disemba, inaanzia kuanzia tarehe 23 mwezi wa Disemba. Hivyo ni vipindi vya mwaka ambavyo utavipata kwenye miezi hiyo ambayo nakutajia kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu. Unapoitaja hiyo miezi tuliyoitaja hapo, ukiutaja mwezi unataja hali ya hewa ya wakati huo ulionao. Lakini kwa mtu ambaye miezi ya Kiislamu ndio hivyo kishamtoka, nimekutajia kwa upande wa miezi hiyo ili uweze kufahamu kwamba makusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuitaja miezi na kuipa majina ilikuwa ni kukufahamisha mfumo wa sayari yako inavyokwenda, na ni kama nilivyosema mwanzo kwamba ni kwa muhtasari wa kukumbusha, lakini wenye lengo kuwataka Waislamu tusome ili kuweza kukaa vizuri katika ulimwengu wetu. Uislamu ni dini ambayo imekamilika kwa nyanja zote na ina mifumo yote ya kuweza kumfanya mwanadamu aishi, na ina utambuzi wote wa kumfanya mwanadamu ajitambue. Hakuna kitu ambacho kimepunguka katika Uislamu, bali ni wewe Muislamu mwenyewe utambue hilo, alafu uanze kuchukua hatua ya kusoma. Tukifanya hivyo tutakuwa tumefanya jambo la maana na inshallah tutakuwa juu. Tukitaka kuinuka, masahaba anasema kunna adhillaa, sisi tulikuwa ni dhalili, tulipojizaliwa tukajiona ni madhalili. Faazana Allahu bilislami, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa ushindi na akatunyanyua kupitia Uislamu. Kwa hiyo tukitangaza Uislamu wetu ukafahamika, tukatangaza malengo ya Mwenyezi Mungu yakafanyiwa kazi yakafahamika, inatosha Uislamu peke yake kunyanyua wewe kwa juu. Na kuna baadhi ya wenzetu, kuna baadhi ya nchi za wenzetu ambazo zishapiga hatua hata kiteknolojia ziko juu, hazimtegemei mpaka mzungu amwambie kuhusiana na hali ya hewa ya nchi yake. Wao hatua hizo washapiga, wako juu. Kilichobaki wanashindwa na wazungu kwa nguvu, lakini sio kwa akili. Na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi atujalie tupate moyo wa kutangaza Uislamu wetu, maanake Uislamu wetu ndio utukufu wetu. Tukiacha Uislamu wetu, utukufu wetu duniani hakuna tena. Kwa hivyo hilo inshallah tuweze kulifahamu. Mwezi wa saba katika kalenda ya Kiislamu unaitwa Rajab. Rajab, kamusi ya Al-Mashhur fi Asma'i al-Ayyam wa Shuhuri inasema min at-tarjib. Rajabu imetokana na tarjib, yani kutukuza. Liannahum, kwa sababu wao Makuraishi, kanu, walikuwa yuadhimunahu fil jahiliya, walikuwa wakiutukuza mwezi huo katika ujahilia, bitarki alqitali fihi, kwa kuacha vita ndani yake. Basi mwezi huo ukaitwa Rajab, mwezi mtukufu, wanautukuza mwezi ule. Na huu mwezi pia umepewa utukufu kwa sababu ya matukio ya kiungu, matukio makubwa sana. Ukisoma katika Albidaya wa Nihaya juzuu ya kwanza ukurasa wa 120 utamkuta katika babu qissati Nuh, utamkuta pale sahaba Qatada anasema, au kama ni tabi'u Qatada huyo anasema kwamba rakibu fi safinati fil yawmi al-ashir min shahri Rajab, Nabii Nuhu alipanda kwenye jahazi, kwenye safina siku ile ya gharqa, tarehe 10 katika mwezi wa Rajab ndo alipanda kwenye jahazi. Alipopanda fasaru 150 yauman, jahazi likatembea ndani ya maji kwa siku 150 likiwa laelea juu ya maji. Wastaqarrat bihim ala aljudi shahra, kisha jahazi hilo likakaa juu ya mlima wa Judi kwa kipindi cha mwezi mzima, likaa limetulia tu. Akasema wakana khurujuhum min safinati yauma ashuraa min almuharram, na siku Nabii Nuhu aliyotoka na umati wake kwenye jahazi, kwenye safina, baada ya watu kugharikishwa, ilikuwa ni siku ya 10 ya mwezi wa Muharram. Kwa jahazi limekaa kwenye maji miezi 6, lakini siku anapanda ilikuwa ni tarehe 10 Rajab. Ndio maana mwezi huu wakawa yuadhimunahu fil jahiliyati bitarki alqital, ukiingia mwezi huu watu wanaacha vita, ukaitwa Rajab, ambao mina tarjibi ni kutokana na kutukuza. Miongoni mwa sababu zinazofanya mwezi huu upewe utukufu ni kwamba watu wakatakiwa wakae katika amani na kuacha vita. Ni kwamba siku hii ni tarehe 10 mwezi wa Rajab alipanda Nabii Nuhu alayhi salam katika jahazi, akawa ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu kamnusuru yeye na wale waliomwamini. Na kuna sababu nyinginezo ambazo utaenda kujiongezea mwenyewe, utaenda utazikuta katika wanatarehe wanapokuwa wameelezea. Mwezi wa 8 katika kalenda ya Kiislamu unaitwa Shaaban. Shaaban anasema Sheikh, min tashaubil qabail, ni kutokana na mkusanyiko, kukusanyika kwa makabila, wa tafarruqiha lilghara, na kukisha kutawanyika lilghara, kwa ajili ya biashara na misafara mingineyo. Na imetafsiriwa ile lilghara kwa na biashara, kwa sababu biashara wakati wa ujahilia ilikuwa ndani yake kuna kughuriana, wanaghuriana na nini, kwa hiyo biashara ikapewa jina la alghara. Tuko pamoja? Wanakusanyika wale makabila kisha wanatawanyika lilghara kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kufanya biashara. Ndio ukaitwa mwezi Shaaban. Shaaban manake ni kukusanyika makabila kisha yakatawanyika, manake yamejikusanya toka mwezi wa Rajab, yamejikusanya, kisha baada ya kuingia mwezi wa Shaaban yakatawanyika, kila mmoja kwenda kufanya biashara zao, kwamba mwezi wa Rajab ushakuwa umepita. Hivyo ndivyo kamusi inavyokuwa imetueleza. Kwa hiyo ukisema Shaaban, tafsiri yake inakuja mkusanyiko wa makabila yote katika nchi za Kiarabu, ndio inakuwa namna hiyo tafsiri yake. Kisha mwezi wa 9 unaitwa Ramadhanun, ambao ni mwezi unakutambulisha ibada ya funga. Mwezi huu ndo anwani yake. Sema Ramadhan, ikija kila mtu anajua hii. Ukisema Ramadhan, kamusi nasema innama summiya Ramadhan, umeitwa Ramadhani mwezi huu liannahu yarmidhu dhunuba, kwa sababu unayayusha madhambi, ai yani yahriquha bil a'mali saliha, unayachoma madhambi kupitia matendo mema. Liannahu, kwa sababu hiyo Ramadhani min al-irmad, imetokana na irmad, wa huwa al-ihraq, nako ni kuunguza. Kwa hiyo ukisema Ramadhan manake umesema kichomeo cha madhambi au unguzo la madhambi. Madhambi yote yanachomwa na yayuka kupitia mwezi huo mtukufu wa Ramadhan. Ndio mwezi huo ukaitwa Ramadhan kwa sababu ni mwezi unayayusha madhambi na kuyachoma na kuyapoteleza kabisa na kuyaondoa katika maisha ya Muislamu iwapo atafanya matendo mema katika mwezi kama huo, hata kama alikuwa na madhambi aina gani yanayayuka. Mtume akafikia kusema katika hadithi akasema, mpaka inafikia wakati yadhubu lahamun nabata ani suhuti bisiyam, kwamba mpaka nyama inayayuka, nyama ambayo nabata ani suhti, iliota katika mwili kwa vyakula haramu, inayayuka ile nyama bisiyami, kwa kufunga tu. Ndio ikaitwa Ramadhani kwa sababu yarmidhu dhunuba, inachoma, inayayusha madhambi ya mtu yote, inaondoa. Na si madhambi tu, hata mwili, material ya vitu vya haramu vyote vinayayuka, vinaondoka. Ukimaliza pale kufunga mwezi wa Ramadhani, unabakia kayaumin waladatka ummuk, unabakia safi kama siku mama aliyokuzaa ukiwa mtoto, una dhambi hata moja. Sasa uanze kuharibu wewe mwenyewe baada ya Ramadhani kwa imeondoka. Mwenyezi Mungu atujalie neema hizi. Mwezi wa 10 katika kalenda ya Kiislamu ni Shawwal. Ukisema Shawwal, kamusi nasema min shalatil ibli biadhana biha litiraqi, imetokana na kuchapa wale Ngamia mikia yao, yani kuchapa ile wale ngamia kwa mikia yao, kuyachapa maji ya mvua wakati mvua inanyesha. Kuna yale maji yanayokaa kwenye vidimbwi vya maji yale. Sasa ngamia wanachapa kwa mikia yao kwenye yale maji, kipindi kama hicho ndio ikaitwa Shawwal. Kwa hiyo ukisema Shawwal manake ni kuchapa mkia. Wale ngamia wanachapa mikia yao kwenye maji, litaraqi, kwenye maji yale ya mvua ndio yanaitwa tiraqi. Basi walikuwa kazi yao ngamia wale wakichapa mikia yao kwenye maji hayo kila wanapoyaona kipindi hicho cha mvua, basi mwezi ukaitwa Shawwal. Mwezi wa 12 katika kalenda, mwezi wa 11 katika kalenda ya Kiislamu wanaitwa Dhul Qaada. Dhul Qaada. Ukisema Dhul Qaada ni maneno mawili hayo, wenye makazi au wenye makao. Liquudihim fihi, kwa sababu ya kukaa kwao Makuraishi wa Makka ndani ya mwezi huo. Anil qitali wa tirhali, wanakaa bila kufanya vita na bila kusafiri kokote, wanakaa wakiwa watulivu, ndio kaitwa Dhul Qaada. Katika Qur'ani Allah anasema minha arba'atun hurum, katika ile miezi 12 kuna minne ambayo ni bora zaidi. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hiyo minne mitukufu thalatha mutawaliyat, mitatu inafuatana. Akataja Muharram na akataja Dhulhijja na mwezi huo wa Dhulqaada, kisha Mtume akautaja na mwezi wa Rajab. Kwa hiyo miezi yote hii Dhulhijja na Muharram, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram, yote ni miezi mitatu mitukufu, na ule Rajabu wa nne ambao ni miezi mitukufu. Kwa hivyo Dhulqaada ni mwezi ambao ulikuwa ukiingia wanakaa bila kusafiri, bila kufanya vita, ndio mwezi huu ukaitwa Dhulqaada, mwezi ambao ni wa kukaa. Basi walikuwa wakikaa wale mabwana. Lakini mwezi wa 12 katika kalenda ya Kiislamu unaitwa Dhulhijja. Kwa nini ukaitwa Dhulhijja mwezi kama huu? Summiya bidhalika, umeitwa jina hilo Dhulhijja liiqamatihimul hajja fihi, kwa sababu ya kusimamisha kwao hija ndani ya mwezi kama huu. Kwa hiyo mwezi huu ni wa hija, unakutambulisha kwamba sasa watakiwa uende Maka ukahiji. Ndio malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba sasa ni wakati wa nini? Wa hija. Watakiwa uondoke ukatekeleze ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Allah alivyosema innal hajja wa atimul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min alhajj. Kwa ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kalenda ya Kiislamu kila miezi unapoitaja ni kwamba inakukumbusha jambo fulani. Kama tulivyotaja mpaka hapo kufikia hapo, mwezi wa 12 unakurejesha katika kumbukumbu ya kwamba unatakiwa utekeleze ibada ya hija hivi sasa. Hayo ndiyo yaliyopo katika miezi ya Kiislamu, na kama nilivyosema kwamba sio rasmi kwamba itakuwa nimeingia in deep, hapana, bali nimezungumza kwa juu kwa njia ya kukumbusha kwamba kila Muislamu aingie in deep katika kusoma tuweze kufahamu haya mambo jinsi ndugu zangu alivyo. Mambo haya ni mazito, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya kusema kwamba inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum, akasema dhalika dinul qayyim, hiyo ndio dini iliyonyooka. Kwa usije Muislamu ukachukulia mzaha mazungumzo haya ya umuhimu wa kalenda ya Kiislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala baada ya juu kuitaja miezi na unavyotakiwa kuitambua miezi, kila mwezi wa kusudia nini katika kalenda ya Kiislamu, mbele baada ya kuyasoma hayo makusudio yote ukishafahamu, Allah anasema dhalika dinul qayyim, hiyo ndio dini iliyonyooka. Kwa hiyo kuijua kalenda yako ni dini iliyonyooka. Usije ukachukulia mambo ya mzaha au kuna ile jambo kwamba ni la kawaida tu, hapana. Na Allah anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msije mkazidhulumu nafsi zenu ndani ya hiyo miezi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atuzidishie ilmu na atufungulie ufahamu. Na wama kana min tawfiqin famin Allah wa amma ma kana min khata'in au nisyan faminni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhu minhu baraa wa a'udhu billahi an akuna jisman ta'buruna alayhi ila al-janna wa yulqa bihi fi an-nar. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.